Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwal muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ayuha al-ahibba, fa inna asdaqa al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. Allahumma inna na'udhu bika min al-bid'i wa min an-nar. Ahibba, baada ya kumhimidi Allah jalla wa ala na kumtakia sala na salamu kipenzi wa umma Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah jalla wa ala kwa kutujalia kuiswali swala hii ya alasiri tena kwa jamaa. Kwa hakika hii ni neema kubwa miongoni mwa neema ambazo tumeneemeshwa na Allah jalla wa ala. Kwani ni wangapi ambao hawakuona umuhimu wa kuacha kazi zao, hawakuona umuhimu wa kuacha mapumziko yao, wakaendelea na majukumu yao, hawajaona umuhimu wa kuja kumwabudu Allah jalla wa ala. Lakini wewe Allah amekupa taufiki, ukawa umehudhuria, umeswali salatul asri tena kwa jamaa. Kwa hakika hii ni neema kubwa, unapaswa kumshukuru Allah jalla wa ala. Lakini pia hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kubaki katika kikao hiki cha kheri, kikao cha kukumbushana maneno ya dini ya Allah jalla wa ala, jambo ambalo halipendwi na wengi katika Waislamu. Waislamu wanaweza wakahudhuria vikao mbalimbali, yawezekana vikao vingine havina hata faida, au vikao vingine wakati mwingine mtu anapata madhambi kwa kuhudhuria vikao kama hivyo, lakini bado mtu anaweza akahudhuria. Lakini kwenye vikao vya kheri kama hivi Waislamu wanakuwa ni wazito kupita maelezo. Sasa Allah akikupa taufiki akakuwezesha ukawa ni mwenye kuhudhuria katika vikao kama hivi, kwa hakika hiyo ni neema na unapaswa kumshukuru Allah jalla wa ala. Ahibatu fillah, tuko katika mwezi wa Muharram. Mwezi wa Muharram ni mwezi wa kwanza katika mwaka au katika miezi ya Kiislamu, ndiyo mwezi wa kwanza. Lakini pia mwezi wa Muharram ni miongoni mwa miezi minne ambayo ni mitukufu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah, hakika idadi ya miezi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni miezi 12 tangu alipoumba Allah subhanahu wa ta'ala mbingu na ardhi. Minha arba'atun hurum, miongoni mwa miezi hiyo 12 kuna miezi minne ambayo ni mitukufu. Dhalika dinul qayyim, hiyo ndio dini ya sawasawa. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, msije mkadhulumu katika miezi hiyo nafsi zenu. Kwa katika aya hii Allah Jalla wa Ala anatufahamisha idadi ya miezi ambayo ameiumba ni miezi 12. Katika miezi hiyo 12 kuna miezi minne ambayo ni mitukufu sana. Yawezekana Muislamu hauifahamu. Miezi hiyo ni mwezi wa Dhulqaada ambao ni mwezi wa 11 katika miezi ya Kiislamu, na mwezi wa Dhulhijja ambao ni mwezi wa 12 katika miezi ya Kiislamu, na mwezi wa Muharram ambao ni mwezi wa kwanza katika miezi ya Kiislamu, wa Sha'ba, wa Rajab, na mwezi wa Rajab ambao ni mwezi wa saba katika miezi ya Kiislamu. Hiyo ndiyo miezi mitukufu. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii, nafsi zenu ndani ya miezi 12 Muislamu hautakiwi uwe ni mwenye kuidhulumu nafsi yako, lakini dhulma inakuwa ni mbaya zaidi ukiwepo mwezi huu wa Muharram. Kwa Muislamu anatakiwa uwe makini ndani ya miezi hii ambayo ni mitukufu, usije ukawa ni mwenye kufanya dhulma. Wadhulmu yaduru ala thalathati umur, dhulma inazunguka katika maeneo matatu. Dhulma inazunguka katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni dhulmul abdi linafsihi, ni dhulma ya mja kujidhulumu yeye mwenyewe. Yaani mtu anaweza akashangaa, inakuwaje mtu aweze kujidhulumu mwenyewe? Unaweza ukajidhulumu kivipi? Bil maasi wal khataya wadhunub. Unaweza ukaidhulumu nafsi yako kwa kufanya maasi, kwa kufanya makosa, kwa kufanya madhambi. Unapofanya madhambi unaidhulumu nafsi yako. Unapofanya maasi unaidhulumu nafsi yako. Kwa mwanadamu anapewa tahadhari na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba asije akawa ni mwenye kudhulumu nafsi yake kwa kufanya maasi, kwa kufanya makosa, kwa kufanya madhambi. Lianna al-insan idha adhnaba dhalama nafsahu, kwa sababu mwanadamu anapofanya makosa anakuwa tayari ameidhulumu nafsi yake. Liannahu sayu'adhabu, kwa sababu yeye ndiye atakayeadhibiwa. Kwa unapofanya makosa, unapofanya madhambi, kwa kupitia madhambi hayo utakwenda kuadhibiwa na Allah Jalla wa Ala, na hapo utakuwa umejidhulumu wewe mwenyewe. Umefanya makosa na unakwenda kuadhibiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na aina ya pili ya dhulma ni dhulmu al-abdi li ghairihi, ni mja au mtu kumdhulumu mtu mwingine kwa kuchukua haki yake, kwa kuchukua mali yake, kwa kumvunjia heshima, kwa kumsema vibaya kwa watu. Unapomdhulumu mtu haki yake, hapo unafanya dhulma.
Na dhulma tayari Allah amekwambia msidhulumu nafsi zenu, utakuwa umejidhulumu wewe kwa kumdhulumu mtu mwingine. Lakini pia unapomzulia mtu maneno ya uongo, unapomsemea mtu maneno ambayo si ya sawasawa, unakuwa umemdhulumu, au unapokuwa umemvunjia heshima, unakuwa umemdhulumu. Kwa Muislamu unatakiwa uchukue tahadhari ya kufanya dhulma, hasa katika miezi hii, lakini pia katika miezi mingine. Lakini pia sehemu ya tatu ambayo pia ni katika dhulm, ni dhulmul insani lirabbihi azza wa jalla, ni Muislamu kumdhulumu Mola wake. Hapa pia mtu anaweza akajiuliza, vipi mtu anaweza akamdhulumu Allah jalla wa ala? Atamdhulumu vipi? Atamdhulumu bishirki, kwa kumshirikisha Allah jalla wa ala. Unapomshirikisha Allah na hali ya kuwa Allah amekukataza usiwe ni mwenye kumshirikisha, hapa utakuwa tayari umefanya dhulma. Na shirki, ndugu zangu katika iman, ni jambo baya, ni jambo ambalo linamkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala, ni jambo ambalo amelikemea Allah jalla wa ala. Muislamu hatakiwi kujiingiza katika masala ya dhulma ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini leo ushirikina imekuwa ni kitu cha kawaida sana katika jamii, na mara nyingi watu huwa wanamshirikisha Allah hapo anapoona mambo yake hayaendi vizuri, biashara zake haziendi vizuri, anakwenda kwa waganga wa kienyeji kwa ajili ya kwenda kutengenezewa biashara zake. Lakini pia mara nyingi Waislamu huwa wanaingia katika ushirikina pale anapokuwa amekuwa na changamoto za kiafya, amekuwa ni mgonjwa, anaumwa. Yawezekana amekwenda hospitalini, amepima, anaambiwa hatuoni ugonjwa, au ugonjwa umeonekana lakini kila anapotumia dawa haponi. Atapata washauri, atapata watu wa kumwelekeza aende kwa waganga wa kienyeji akamshirikisha Allah jalla wa ala. Hii ni dhulma. Unapofanya ushirikina unafanya dhulma ya kumdhulumu Allah jalla wa ala katika jambo ambalo tayari amekwisha kukukataza. Ndugu zangu katika imani, hayo ndiyo maeneo matatu ambayo dhulma inazunguka. Kwa hiyo mtu anaweza akajidhulumu mwenyewe kwa kufanya maasi na madhambi, au kwa kuacha kufanya yale ambayo ameamrishwa na Allah jalla wa ala akaacha kuyafanya, basi hapo anajidhulumu yeye mwenyewe. Na aina ya pili tukasema ni mtu kumdhulumu mtu mwingine, na aina ya tatu ni wewe kumdhulumu Allah kwa kumshirikisha Allah jalla wa ala. Ama unwan muhadarati tahrimu sabbi sahabati radiyallahu anhum. Muhadhara wangu wa leo una kichwa cha habari kinachosema uharamu wa kuwatukana maswahaba. Kichwa cha habari tu cha muhadhara, Muislamu tayari ameshafahamu kuwatukana maswahaba ni haramu. Kuwatukana maswahaba ni jambo ambalo halifai. Lakini kuna watu ambao wamefanya matusi ni ibada ya kuwaweka wao karibu na Allah jalla wa ala, na wanawatukana maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika iman, kikawaida tu ukimtukana mtu hata kama hana dini atakuburuza mahakamani, kwa sababu matusi ni kitu kibaya, kutukana ni tabia mbaya. Kwa hiyo mtu kawaida tu ukimtukana hatofurahia, atakasirika na atakuburuza mahakamani. Kwa hiyo matusi ni kitu kibaya. Lakini kuna watu ambao wanawatukana masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wanawalaani masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Na Mtume alilifahamu hili kwamba watakuja watu ambao watakuwa na ujeuri wa kuwatukana maswahaba zangu, akatoa tahadhari, akakataza Mtume sallallahu alayhi wasallama. Katika hadithi ya Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la tasubbu ashabi, msiwatukane maswahaba zangu. La tasubbu ashabi, msiwatukane maswahaba zangu. Falau anna ahadakum, lau mmoja wenu, anfaqa mithla uhudin dhahaba, atatoa sadaka kubwa kama mlima Uhudi, tena sadaka yenyewe ni ya dhahabu, ma balagha mudda ahadihim, asingefikia sadaka ya kibaba cha mmoja wao, wala nasifahu, wala hautoweza kufikia nusu ya kibaba ya sadaka aliyoitoa sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika mwezi huu wa Muharram kuna mapote miongoni mwa mapote ambayo yanajinasibisha na dini ya Allah Jalla wa Ala, wanawatukana na kuwalaani masahaba, hasa katika siku ya 10 ambayo ni kesho, tarehe 10 Muharram. Kuna makundi ambayo huwa yanajitokeza barabarani yakawatukana na kuwalaani masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wewe Muislamu tayari umeshaelewa kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama amelikataza jambo hilo, amewakataza Waislamu wasiwe ni wenye kutukanana, amewakataza Waislamu wasiwe ni wenye kuwatukana maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala al-Imamu Muhyiddin An-Nawawi rahimahullahu ta'ala fi sharhi Sahihi Muslim, Imam Nawawi anasema, wa'lam, faham, anna sabba sahabati, hakika kuwatukana maswahaba radiyallahu anhum haramun, jambo hilo ni haramu. Min fawahishi almuharramati, na ni katika mabaya, katika mambo maovu. Muislamu hatakiwi awe hivyo. Muislamu hatakiwi awe ni mwenye kuwatukana masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Ibn Abbas anasema, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, man sabba ashabi, Mtume anasema atakayewatukana masahaba zangu, fa alayhi la'natullahi, ziwe juu yake laana za Allah, wal malaika, na ziwe juu yake laana za malaika, wanasi ajma'in, na ziwe juu yake laana za watu wote. Rawahu Tabarani. Kwa kupitia hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam utaona ni kweli wanaowatukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama hawa wamelaaniwa kweli. Ukiyaona matendo wanaoyafanya, hata kama hauna elimu utaona kwamba hawa watu kweli wanalaana. Katika siku ya kesho utaona namna wanavyojipiga wenyewe. Katika siku ya kesho utawaona namna wanavyojiumiza, wengine wanajikata. Ukiingia katika mitandao ya kijamii utaona namna wanavyoteseka, namna wanavyopata tabu, wanavyojitesa kwa kujipiga, kwa kutembea pekupeku, kwa kujichoma na vitu vyenye ncha kali. Kuna wengine nilikuwa naangalia kwenye mtandao, wameingia kwenye hema, lile hema wakalimwagia petroli, alafu wakaliwasha moto. Lilipowaka moto wakaunguaungua kidogo, wakatoka wakakimbia.
Sasa haya matendo yote ambayo wanayafanya ni kuonyesha ya kwamba hawa watu kweli wanalaana, hawa wamelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia wanalaana za malaika, lakini pia wanalaana za watu wote. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuwatukana masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika iman, maulama wetu wamekemea tabia hii mbaya ya kuwatukana na kuwalaani masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala anasema, wa min usuli ahli sunnati wal jamaa, miongoni mwa misingi ya ahlu sunna wal jamaa, salamatu qulubihim wa alsinatihim, ni kusalimika nyoyo zao na ndimi zao, li ashabi rasulillah sallallahu alayhi wasallama, kwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ahlu sunna wal jamaa, ili uwe wewe ni katika ahlu sunna wal jamaa, unatakiwa moyo wako usalimike na kuwachukia masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ulimi wako unatakiwa usalimike na kuwasema vibaya na kuwatukana masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yeyote anayewasema vibaya masahaba wa Mtume, huyu si katika ahlu sunna wal jamaa. Yeyote anayewalaani masahaba wa Mtume, huyu si katika ahlu sunna wal jamaa. Lakini pia akasema katika sehemu nyingine, akasema amma man jawaza dhalika, ama yule atakayepituka mipaka zaidi, ila an zaama annahu murtaddu ba'da rasulillah sallallahu alayhi wasallama, akadai ya kwamba masahaba wa Mtume waliritadi baada ya kufariki Mtume sallallahu alayhi wasallama, waliritadi illa nafaran qalilan, isipokuwa watu wachache mno. Wala yablughuna bid'ata ashara nafsan, na wala hawafikii watu 10. Mashia wanasema namna hiyo kwamba baada ya kufariki Mtume masahaba waliritadi wote, walibaki watu ambao hawafikii 10. Maneno ya uongo ya kuwazulia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini vile vile wakadai wa annahum fasaqu amatuhum, na wakadai ya kwamba masahaba wa Mtume walikuwa ni mafasiki, walikuwa ni waovu, wote walikuwa ni waovu. Sheikh anasema fahadha aidan la raiba fi kufrihi, mtu mwenye msimamo huo ambaye ana msimamo wa kwamba masahaba walirtadi, masahaba walikuwa ni waovu, mwenye msimamo huo hapana shaka katika kukufuru kwake, huyu ni kafiri. Fa innahu mukadhibun lima nassa alquran fi ghairi mawdhi'in, huyu atakuwa anaikadhibisha Quran, anayakadhibisha maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Quran katika sehemu nyingi Quran imewataja masahaba vizuri na kusema radhiyallahu anhum katika aya nyingi. Aya Allah anasema Allah subhanahu wa ta'ala awe radhi nao. Lakini vile vile katika aya nyingi masahaba wamesifiwa. Kwa Ibn Taymiyyah anasema yeyote ambaye anadai ya kwamba masahaba walirtadi isipokuwa walibakia watu wachache ambao hawafiki hata 10, huyo ni muongo na mtu huyo atakuwa ni kafiri, sio Muislamu huyo. Waqala al-Imamu Maliki rahimahullahu ta'ala, Imamu Malik pia anasema man shatama ahadan min ashabi nabii sallallahu alayhi wasallama, atakayemtukana yeyote katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, Aba Bakrin, awe ni Abu Bakr, Au Umara, au awe ni Umar, au Uthmana, au awe ni Uthman, au Muawiya, au awe ni Muawiya, au Amr ibn al-As, au awe ni Amr ibn al-As. Fa in qala kanu ala dalalin, kama atasema masahaba hawa walikuwa katika upotevu wa kufrin, na walikuwa katika ukafiri, kutila, huyo mtu anatakiwa auawe. Huyo mtu anatakiwa asiwepo katika ulimwengu huu, asiwepo duniani. Huyo anatakiwa auawe kwa kuwasema vibaya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwakufurisha masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wasuila al-Imamu Ahmad rahimahullahu ta'ala amman shatama Aba Bakrin wa Umar wa Aisha. Aliulizwa Imamu Ahmad ibn Hanbali rahimahullahu ta'ala kuhusiana na mtu ambaye anamtukana Abu Bakari na Umari na Aisha. Imamu Ahmad akasema, ma arahu ala alislami, sioni kuwa mtu huyo ni Muislamu. Mtu ambaye anamtukana Abu Bakari, mtu ambaye anamtukana Umar, mtu ambaye anamtukana Aisha mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, sioni kwamba huyu ni Muislamu, kwa maana ya kwamba huyu ni kafiri. Lakini leo kuna mapote wanawalani masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, wanawalani akina Abubakari na Umar, tena wanawaita masanamu wawili wa Kiquraish, makhalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, mtu anawaita kwamba hawa ni masanamu wawili. Ndugu zangu katika iman, watu wenye misimamo hiyo kwa hakika hao sio Waislamu. Aliulizwa shekhe mmoja ambaye anaitwa Muhammadu ibn Yusuf Al-Firyabi, aliulizwa amman shatama Aba Bakrin, kuhusiana na mtu ambaye amemtukana Abu Bakari. Faqala kafirun, akasema huyo ni kafiri, sio Muislamu. Qila, akaulizwa fayusalla alaihi, akifa ataswaliwa na Waislamu? Qala la, akasema hapana, mtu huyo ambaye anamtukana Abu Bakari, anawatukana masahaba wa Mtume, akifa asiswaliwe. Akaulizwa kaifa yusna'u bihi wa huwa yaqulu la ilaha illa Allah, atafanywaje na hali ya kuwa yeye anatamka la ilaha illa Allah? Tutamfanyaje mtu huyu ambaye amekufa na alikuwa anawatukana masahaba wa Mtume, sisi tutamfanyaje? Shekhe akasema la tamassuhu biaidikum, mtu ambaye amekufa na hali ya kuwa anawatukana masahaba wa Mtume, msimshike kwa mikono yenu, msimguse kwa mikono yenu. Idfa'uhu bilkhashabi, msukumeni kwa miti, msukumeni kwa mbao, msukumeni kwa kitu chochote mpaka aingie katika kaburi lake. Hatta tuwaruhu, mpaka mumuingize na kumfukia fi hufratihi, katika shimo lake. Huyu shekhe hakusema hata kaburi, akasema shimo. Kwa shekhe anasema Shia, mtu anayemtukana sahaba akifa huyu haswaliwi, ili tusimwache akaendelea kutukera na uozo wake, maana ataoza, tutamfanyaje? Shekhe anasema huyu msimguse, sukumeni kwa kutumia miti mpaka mumuingize katika shimo lake, msije mkamgusa kwa mikono yenu, maana huyu ni mtu mbaya, huyu ni mtu muovu. Waqala Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, Ibn Kathir anasema as-sahabatu kulluhum udul, masahaba wote ni waadilifu.
Kwa anapokuja mtu anaanza kukueleza mapungufu, makosa yaliyofanywa na maswahaba, mwambie ya kwamba sisi ahlu sunna wal jamaa tunaamini ya kwamba maswahaba wote ni waadilifu. Sisi tunaamini hivyo. Kwa nini? Lima athna Allahu alaihim, kwa sababu wamesifiwa na Allah jalla wa ala fi kitabihi alazizi, katika kitabu chake kitukufu. Wa bima nataqat bihi sunnatun nabawiyya, na kutokana na yale ambayo yameelezwa na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallama, fil madhi lahum, katika kuwasifu maswahaba, fi jamii akhlaqihim, katika tabia zao njema, wa af'alihim, na kuhusu matendo yao mazuri, wama badhaluhu min al-amwali, na kutokana na vile walivyovitoa katika mali zao. Watu walitoa mali kwa ajili ya kuipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume inapofikia mahala anahitaji kuandaa jeshi, anawauliza ni nani atakayeleta sadaka yake kwa ajili ya kuandaa jeshi. Abubakar akina Umar wanajitokeza, wanapeleka mali zao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa ajili ya kuipigania dini ya Allah jalla wa ala. Kwa hiyo, kwa sababu ya wao kuipigania dini ya Allah jalla wa ala, sisi tunawasema vizuri. Ndugu zangu katika iman, kuwasema vibaya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama au kuwalani au kuwatukana, jambo hilo linaweza likakuingiza katika ukafiri. Suila Ash-Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala an hukmi sabbi sahabati radiyallahu anhum. Sheikh Ibn Baz aliulizwa hukumu ya mtu ambaye anawatukana masahaba. Sheikh anasema as-sawabu annahu kafirun, ilivyokuwa sawa sawa anayewatukana masahaba wa Mtume huyo ni kafiri. Man sabbahum ala al-umum, yeyote atakayewatukana masahaba kwa ujumla wao, au abghadhahum, au akawachukia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, kafara, mtu huyu atakuwa amekufuru. La yubghidhuhum illa kafirun, hawachuki masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama isipokuwa mtu ambaye ni kafiri. Ibn Baz akasema fahum hamalatu sharia, masahaba ndio walioibeba dini ya Allah jalla wa ala, masahaba ndio waliobeba sheria ya Allah jalla wa ala mpaka ikatufikia na sisi vile vile, ilibebwa na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo inakuwaje mtu anakuwa na ujasiri wa kuwalaani na kuwasema vibaya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Imam Tahawi amesema maneno mazuri kuhusiana na masahaba. Anasema wanuhibbu ashaba rasulillah sallallahu alayhi wasallama, sisi ahlu sunna wal jamaa tunawapenda masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, wala nufarritu fi hubbi ahadin minhum, na wala hatupituki katika kumpenda yeyote katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, kwamba kuna wengine tunawapenda zaidi na wengine hatuwapendi. Wala natabarra min ahadin minhum, na wala hatujiepushi na yeyote. Tunaposikia anasemwa vibaya, tunaposikia anatukanwa, hatutakaa mbali na yeye, hatutamtenga, tutamtetea. Akasema wanubghidhu man yubghidhuhum, na sisi ahlu sunna wal jamaa tunamchukia anayewachukia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa bighairi alhaqi yadhkurhum, na anawataja vibaya bila ya haki, anawasingizia.
Wala nadhkuruhum illa bikhair, sisi ahlu sunna wal jamaa hatuwasemi maswahaba wa Mtume isipokuwa kwa kheri, kwamba walikuwa ni watu wema, ni watu waliomnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallama, ni watu walioipigania dini ya Allah jalla wa ala, ni watu waliotoa mali zao kwa ajili ya kuitetea dini ya Allah jalla wa ala. Kisha akasema wa hubbuhum dinun, na kuwapenda maswahaba ndiyo dini. Wa imanun, na kuwapenda maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama ndiyo imani. Wa ihsanun, na kuwapenda maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama hiyo ndiyo ihsan. Wa bughdhuhum kufrun, na kuwachukia maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama ni ukafiri. Wa nifaqun, na ni unafiki. Kuwachukia maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama ni unafiki. Wa tughyanun, na ni uovu. Ni maneno mazuri sana. Kuwapenda maswahaba ndio dini. Asiyewapenda maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama huyo hana dini. Kuwapenda maswahaba ni imani. Asiyewapenda maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama huyo hana imani. Kuwapenda maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama ni ihsan. Asiyewapenda maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama mtu huyo hana ihsan. Ndugu zangu katika iman, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ayatul imani hubbul ansar, alama na dalili ya kuonyesha mtu huyo ana imani ni kuwapenda ansar, ni kuwapenda maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Wa ayatun nifaqi, na alama na dalili ya unafiki bughdhul ansar, ni kuwachukia ansari, ni kuwachukia maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ansari ni Waislamu wa Madina, ni maswahaba wa Madina waliompokea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kuwapenda maswahaba ndio imani, na kuwachukia maswahaba huo ni unafiki, na yawezekana ukafikia mpaka kwenye ukafiri. Haya ni maelekezo na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema al-ansaru la yuhibbuhum illa mu'minun, Ansar, maswahaba hawapendi isipokuwa mtu ambaye ana imani. Wala yubghidhuhum illa munafiqun, na maswahaba hatowachukia mtu isipokuwa mtu huyo ni mnafiki. Kisha Mtume akasema faman ahabbahum, yeyote atakayewapenda maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, ahabbahu Allahu, Allah atampenda mtu huyo. Waman abghadhahum, na yeyote atakayewachukia maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, abghadhahu Allahu, huyo atachukiwa na Allah jalla wa ala. Kwa ndugu zangu katika iman, kuwapenda na kuwatetea maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama ni sababu ya sisi kupendwa na Allah jalla wa ala. Na usikubali kuona sahaba wa Mtume anadhalilishwa, anasemwa vibaya, unatakiwa umtetee na useme. Ndiyo maana uongozi wa msikiti huu umeweka muhadhara huu katika siku hii ya leo ili tuweze kuwatetea masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muislamu anatakiwa ajue kwamba wajibu wake kwa masahaba ni upi. Muislamu anatakiwa ufahamu wajibu wako kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wajibu wako ni upi? Natakiwa ufahamu namna hiyo. Wajibu wako kwa masahaba wa Mtume ni kuwapenda na kuwatetea na kuwasema vizuri pale ambapo watu wengine watakuwa wanawasema vibaya. Ndugu zangu katika imani, hawa watukana maswahaba hawa Wakati mwingine watu wanawaweka karibu na wanakuwa pamoja na wao na wanaungana nao katika baadhi ya mambo ambayo hayako kidini, wanaungana nao katika mambo ya uzushi. Tunafahamu ya kwamba maulidi walioyaanzisha, walioyazua ni hao hao Mashia, ndio walioyaanzisha haya maulidi. Sasa kwa kuwa wao ndio waanzilishi na wao ndio wafadhili wakuu wa kufadhili maulidi, kwa unaweza yaqulu Muhammad Ar-Ridha Ar-Ridawi fi kitabihi Kadhabu ala Shia. Huyu Muhammad Ar-Ridawi anasema katika kitabu chake alichokiita Kadhabu ala Shia, anasema lau anna adiya al-islami, lau wale watu ambao wanadai kwamba wao ni Waislamu wa sunna na wanadai kwamba wao ni watu wa sunna, ahabbu ahla albaiti, wangewapenda watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, lattabauhum, wangewafuata watu wa nyumba ya Mtume, wangewafuata ahlul baiti. Walama akhadhu ahkama dinihim, na wala wasingechukua hukumu za dini yao, wasingechukua mambo yanayohusiana na dini yao, anil munharifina, kwa watu waliopinda, kwa watu waovu, kwa watu wabaya. Akawataja hao watu wabaya, akawataja hao watu waovu, akasema ka Abi Hanifa, kama vile Abu Hanifa, wa Shafi'i na Shafi'i, wa Maliki na Maliki, wa Ibn Hanbali na Ahmadi Ibn Hanbali. Hawa yeye amewaita kwamba hawa ni waovu na watu hawaruhusiwi kuchukua dini kwa watu hawa, kwa sababu ni watu ambao ni waovu, watu wabaya. Kwa maneno hayo utayakuta kwenye kitabu hichi cha huyu Mshia, kitabu chake alichokiita Kadhabu ala Shia, ukurasa wa 279 utayakuta maneno hayo. Kwa hiyo wanapokuwa pamoja na hawa watu wa Kishafii hawa, wao wanafanya takia, wanafanya kama vile wako pamoja na wao, lakini ukweli ni kwamba hawako pamoja na wao na wanawaona kwamba hawa ni waovu. Katika sehemu nyingine wanasema ukitaka kujua kwamba huyu ni muovu na ni kafiri, utamuona anamtanguliza Abu Bakari katika uongozi, kisha Umar, kisha Uthman, kisha Ali. Ukimuona mtu anamtanguliza Abu Bakari katika ukhalifa, ujue kwamba huyo ni muovu na ni kafiri. Wao wanaona kwamba aliyetakiwa kuwa ni kiongozi baada ya kufariki Mtume ni Ali radhiyallahu anhu. Sasa hata hao watu wa madhehebu ya Kishafii wana msimamo huo na wana imani hiyo kwamba aliyekuwa kiongozi baada ya Mtume ni Abubakari. Sasa Mashia wanasema kwamba yeyote atakayemtanguliza Abubakari ndiyo kiongozi, huyo sio Muislamu, huyo ni kafiri. Kwa ndugu zangu katika imani, tuwateteeni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, hasa katika masiku haya ambayo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama wanalaaniwa, masahaba wa Mtume wanasemwa vibaya. Waislamu tusimame kidete kuwatetea masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, na watu wa namna hii si watu wa kukaa nao, na watu wa namna hii si watu wa kushirikiana nao katika masala ambayo yanahusiana na dini ya Allah Jalla wa Ala. Mpaka hapo itakuwa ndio mwisho wa muhadhara wangu, ili muweze kuendelea kusikiliza muhadhara wa pili. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.